Maelekezo haya yanatolewa chini ya kanuni namba 9 za kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji za mwaka 2024, pamoja na kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Matangazo ya serikali namba 573 na 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Matangazo haya yanayotuhusu sisi ni yale ambayo kwa sababu sisi tuko mjini lakini tuna mitaa na vijiji, nafikiri mnafahamu. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni ya uchaguzi wa vitongoji wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo mahususi kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Kufuatia maelezo hayo ya utangulizi niliyoyatoa, sasa natoa maelekezo kama ifuatavyo. Tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 ya kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi Oktoba 2024 katika vituo vitakavyokuwa vimepangwa. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika kwenye vitongoji, mitaa na vituo vingine vitakavyoelekezwa katika vijiji na mitaa husika. Wito kwa wakazi wote wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 ya kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaokidhi masharti ya kisheria wanaotaka kugombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji, uwenyekiti wa kitongoji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji, uwenyekiti wa mtaa na ujumbe wa kamati ya mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, Tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba 2024 na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi 10 Novemba 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23(3) ya kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 13 Novemba 2024. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 573 na 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Hivyo, ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo, wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura na kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni kama nilivyosema awali, kuna mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa kamati ya mtaa na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, niwafahamishe wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 27 Novemba mwaka 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaowaongoza. Imetolewa na mimi Upendo Eric Mangali, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.